Ripoti hii mimi nadhani imefanya kazi nzuri ya kupima tulipo na matarajio tunakoenda. Imezungumzia kuhusu ukuaji wa uchumi, na kweli katika nchi za Afrika hii ya kwetu bado inaendelea katika hali nzuri, ingawa Afrika kwa kijumla uchumi umekuwa kwa 1.5%, sisi tuko kwenye 7%, na sababu mojawapo kubwa ni kuwa uchumi wetu hautegemei sana peke yake hizi tunaita commodities kama vile bidhaa asilia za kilimo na hizi zingine. Uchumi wetu una mfumo mpana, huduma, usafiri wenyewe umekuwa ukikua kwa kasi, viwanda pia imekuwa inakuwa kwa kasi. Mnajua mazao mengi ya bidhaa asili mengi yako kwenye kilimo, na kweli unaona wazi kwenye kilimo pamekuwa kidogo na kulegelega, lakini sekta zingine sasa zinafidia, na kwa hiyo hili lilikuwa moja. La pili, ni wazi kuwa uwekezaji wa serikali na binafsi ndio kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi, na ni kweli ya kuwa katika miaka 10 iliyopita uwekezaji hasa kwenye barabara na miundombinu, ambapo nafahamu Mheshimiwa Rais wa sasa ndio alikuwa kiongozi katika maeneo haya. Unajua ndio taifa limerithi hili. Pamoja kuwa watu wanazungumzia tunakopa, kama unakopa unajenga barabara, basi ujue umewarithisha kizazi kijacho sio tu deni, tena deni lenyewe linalolipika. Umewarithisha pia na barabara na miundombinu. Hiyo ndio namna nzuri ya kutumia ukopaji, ukopaji usiotumia pesa hii kwenye sherehe na vitu vingine. Hapana, unakopa, unawekeza, unaongeza uwezo wako wa kuzalisha, unaongeza pia uwezo wako wa kulipa deni lako.
Mheshimiwa Gavana,
Lakini Mheshimiwa Gavana, kunaonekana kwamba kuna mapinduzi kwenye sekta za kifedha kwamba nini simu za mkononi ndizo zinaonekana zinachukua nani sana, zimeshika asilimia karibu 22 kwenye mzunguko wa huduma za kifedha ambazo zinatumika zaidi.
Ni kweli kichocheo kikubwa cha mapinduzi yaliyotokea kwenye sekta ya fedha ni simu za mkononi na kutumia simu hizo katika kufanya miamala ya fedha. Ni kweli miaka 10, mwaka 2007 ukichukua watu ambao walikuwa wanapata huduma za kipesa walikuwa 11% ya watu wazima wote. Leo hii tunazungumzia 60% mpaka 65%. Na hii imetokea katika kipindi kifupi sana. Tume struggle miaka karibu 40, tumekwenda tu 11%. Miaka mingine kama 6-7 tumetoka kutoka 11 mpaka 60%. Na mageuzi makubwa kweli ni mitandao ya simu pamoja na huduma za pesa kwa kutumia simu. Hiyo kwa upande wa kuwafikia watu hata vijijini, ni wazi ongezeko limekuwa kubwa. Limekuwa kubwa sio mjini tu na hata mpaka vijijini. Na kwa nchi yetu ambayo ni kubwa kijiografia, ukisema usambaze huduma kwa kutumia tu haya matawi, kwa kujenga matawi huko na haiwezekani, hatuwezi kufika hiyo safari. Kwa hiyo teknolojia hapa imetusaidia kumfikia karibu kila mtu kwa urahisi na kwa gharama nafuu.
Mheshimiwa Gavana, wakati tunapokea ripoti hii, benki ni kiungo muhimu sana.
Ndiyo
Nilitaka kufahamu hatima ya benki ya Twiga ni ipi, maana ni miezi 6 sasa toka mmeichukua.
hatma ya benki ya Twiga itafahamika tunapomaliza mchakato.
Ni mchakato gani? Labda ungefafanua kidogo, maana
Mchakato sisi iko mikononi mwetu, sawa, na huduma zinaendelea.
Tunatafuta kuhakikisha kuwa kuna uwekezaji utakaoendeleza benki hii kutoa huduma bila kufa. Ndio tunachotafuta.
Kuna taarifa kwamba kuna mwekezaji amepatikana na mnakaribia kuingia na makubaliano, zina ukweli wote?
Taarifa hii mimi sina.
Mheshimiwa Gavana, samahani. Ripoti inaonyesha Tanzania inaendelea kukua kiuchumi vizuri, lakini uhalisia ni kwamba mtaani pesa imepotea. Labda hili unalizungumziaje?
Hii ya kupotea pesa hii inategemea nani unazungumza naye. Inategemea nani unazungumza naye. Kuna wale wengi ambao walikuwa hawana hizi nyingi zimekaa kwa namna fulani. Wale ambao hakuwa nayo waulize, hilo haliko kwao, haina maana haliko kwa kila mtu. Na najua hao wengine walikuwa nazo, ilikuwa wakitumia na wengine wanaambulia humo humo, lakini sasa hivi maana yake ni hivi. Kwa mfano, umebana upande wa uvujaji kodi, yule alikuwa ananufaika pale kweli amebanwa, lakini ukazipeleka pesa ulizookoa kwenda kwenye madawati. Kwa mfano, atakayenufaika naye si anayetengeneza madawati? Yule anayetengeneza madawati sio yule aliyekuwa ananufaika zamani. Ndio hivi nasema ni mfumo umebadilika, lakini mageuzi yoyote lazima itakuwa na yule ambaye ananufaika na yule ambaye asiyonufaika. Lakini tutafika tu mwisho, tutakuwa katika mfumo mpya ambao kila mtu atakuwa anatumia pesa, anapata pesa kwa jasho lake.